Tayari tuko hapa na kama tulivyomwambia awali mtazamaji wetu kwamba mbali na leo kwamba tunasherekea na tunatazama bidhaa mbalimbali ambazo zipo katika maonyesho maarufu nchini Tanzania, maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Lakini leo ni siku ambayo Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake linaloshughulikia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni UNESCO ilitangaza tarehe 7 ya mwezi wa 7 kuwa siku ya Kiswahili, lugha ambayo imekuwa duniani, lugha ambayo inakadiriwa kuwa na wazungumzaji zaidi ya milioni 200 katika mataifa mengi. Tunazungumzia mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki, tunazungumzia mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara, kule Mashariki ya Kati tunazungumzia nchi kama vile Yemen na Oman, visiwa vya Comoros. Ukienda kote huko utakuta Kiswahili kinazungumzwa, na hivi sasa imekuwa ni lugha rasmi pia katika maeneo mbalimbali, na jitihada pia zinafanyika kufundisha Kiswahili katika nchi mbalimbali, na tayari makubaliano yameshawekwa. Mathalan nchi kama vile Afrika Kusini, Botswana, Rwanda na nchi nyingine mbalimbali za Afrika. Ukienda huko Ulaya pia utakuta Kiswahili kinafundishwa. Kiswahili imekuwa ni lugha kubwa na lugha hii imeenea katika maeneo mbalimbali duniani. Tutazungumza zaidi hapa kuhusu siku ya Kiswahili na tayari tunao wadau wa Kiswahili.
Naam, tunao hapa wadau na kama ambavyo umesema Kiswahili lugha tamu, lugha mahiri, lugha adimu. Na leo ikiwa ni mwaka wa pili ambapo tunaadhimisha siku hii ya kipekee. Hapa tunaye Maisara Simai ambaye anatokea BAKITA ama Baraza la Kiswahili hapa nchini. Lakini tuko pia na Christine Katabazi ambaye ni raia wa kigeni anayezungumza lugha ya Kiswahili kutoka Rwanda. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu sana Christine. Leo kipekee kabisa, mbali na kuwa ni siku ya Sabasaba, ni siku ya lugha ya Kiswahili. Kwanza ni kwa vipi siku hii kama mwana Kiswahili tunaweza kusema tunaiadhimisha ama tunapaswa kuiadhimisha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7, ni siku ya 7/7, lakini ni siku ambayo UNESCO imetupa haki na imetuheshimisha kutangaza kwamba ni siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo Waswahili tuna furaha, tunafurahia kwamba na sisi tumepewa siku yetu maalum, siku ya kuadhimisha Kiswahili duniani. Na kwa Tanzania sherehe hizi za mwaka huu zinafanyika Zanzibar, lakini kwa kushirikiana baina ya Baraza la Kiswahili la Taifa ambalo ni BAKITA na Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA, kwa pamoja chini ya usimamizi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunasherehekea siku ya Kiswahili duniani Zanzibar. Ingawa sherehe hizi zilianza tokea tarehe 1 mwezi wa 7 kwa kuandaa mbio za masafa Swahili Marathon ambazo zilifanyika Arusha. Tumefanya kule BAKITA na BAKIZA na wadau wadhamini, tumeendesha mbio zile, tumemaliza, na sasa sherehe zinahamia Zanzibar, ambapo leo ndo siku ya kilele cha sherehe zetu, ambapo tunatarajia muda huu watu wapo kwenye sherehe na tutafunga jioni, nafikiri kwa viongozi wa kitaifa watakuwepo. Kwa hiyo sisi tunafurahi, tunafurahika kusherehekea siku ya Kiswahili duniani. Asante.
Mashallah, unaweza kumpatia kipaza sauti Katabazi. Mimi napenda sana hasa nikiona huu mtindo wa kiutamaduni wa mavazi wa Wanyarwanda.
Nashukuru, asante sana. Yeah, yeah.
Si unaitwaje huu?
Katabazi Christine.
Nazungumzia huu mtindo wa mavazi wa Wanyarwanda huu wa kufunga.
Mimi
Vazi hilo
wakufunga.
Unaitwaje?
Sisi hapa tunaweza, unaona kama mtu anataka kufunga hivi, anataka kufunga hivi, kama anataka kufunga na ingine unatengeneza kama kwa muti, kama kwa kila kitu ingine utatia hapa, sio jina yoyote.
Sogeza maiki yako hivi.
Sasa mimi ni Mnyarwanda, sisi ni nguo ya Mnyarwanda, kwetu wanasema Mnyarwanda kazi.
Lakini ni kama utamaduni wenu. Ni utamaduni wa Kinyarwanda. Oh.
Sasa hii ni nguo ya Mnyarwanda. Mnyarwanda kama utaona mtu anavaa hivi ni Mnyarwanda kutoka Rwanda, Kigali.
Ujue huyo ni Mnyarwanda.
Mimi ni Mnyarwanda wenyewe.
Mashallah. Sasa tunafahamu Rwanda ni sehemu ambayo ukienda utakuta watu wanazungumza Kiingereza ama Kinyarwanda na Kifaransa kwa mbali. Lakini Kwa upande wa Kiswahili, hebu tuambie kwa sababu pia umeishi Rwanda, lugha ya Kiswahili imeenea kwa kiasi gani Rwanda, na wewe ilikuwaje rahisi kwako kufahamu Kiswahili?
Sio hivyo, kwetu tuko na lugha ya Kiswahili. Lugha yetu Kinyarwanda.
Yeah.
Tunafundishwa na kwa shuleni lugha ya Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa na Kinyarwanda.
Oh.
Sasa Kwa shuleni zetu kama wataanzia kwa primary wanazungumza Kiswahili.
Ndio.
Sasa tuko na somo la kusoma Kiswahili mzuri mzuri. Sasa tunaanzia saa hii.
Ndio.
Ukikuja kwetu Rwanda ukasema Kiswahili tutaelewana, hakuna shida.
Mashallah.
Sawa.
Kwa hiyo kule wewe kwa mfano wewe ulijifunza shuleni kabisa ama wewe ilikuwaje
Kujifunza shuleni? Sasa tunaanzia kwa miaka 28. Sasa saa hii mimi kusema Kiswahili ni juu ya biashara. Niko nakuja hapa kuuzisha vitu.
Ndio.
Sasa kana nakuja kuuzisha vitu hapo kwa mwananchi wa hapa Tanzania. Nitajua Kiswahili juu tuelewane na mimi uuze kwangu.
Oho.
Sasa kusema Kiswahili kwetu kama unakuja kutumika biashara, unakuja kuelewana na mtu wengine kama Burundi, Kongo, Tanzania, tunajua Kiswahili. Sasa sio kusoma shuleni. Na mimi niko na nataka kujua lugha tu. Nielewane na watu wengine.
Kabisa. Na hii inaonyesha kwamba Kiswahili kimeenea sana pia Rwanda, kwa sababu mara kadhaa pia tumemwona Rais wa Rwanda anazungumza Kiswahili.
Anazungumza Kiswahili.
Kuna kwaya maarufu kutoka Kigali, Ambassadors of Christ, wanaimba kwa Kiswahili vizuri kabisa na Kiswahili tena kimenyooka. Kwa hiyo
na makanisa letu wanazungumza Kiswahili.
Wanazungumza Kiswahili na uzuri ametuambia hata kwenye shule tayari Kiswahili kime BAKITA mnaratibu vipi? Kwa sababu tumeona sasa Kiswahili kinaenea kwa kasi katika maeneo mbalimbali duniani. Mnaratibu vipi hasa tunapoadhimisha siku hii ya kidunia ya kukiadhimisha Kiswahili, mnaratibu vipi kuhakikisha kwamba pengine wataalamu wetu wanapata fursa za kukipeleka Kiswahili huko duniani? Patie kipaza sauti.
Kwa upande wa BAKITA, taifa kama taifa lina mpango wa ubidhaishaji wa Kiswahili, mpango wa miaka 10 kuanzia 2022 hadi 2032, kuhakikisha kwamba huu mpango tunapeleka Kiswahili nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia balozi zetu mbalimbali ambazo zipo nchi husika. Kwa hiyo Baraza la Kiswahili la Taifa kupitia wataalamu wake linafundisha Kiswahili kwa wale Watanzania ambao wapo nje, ili na wao waweze kuwafundisha Kiswahili wale wageni au wenyeji wa nchi husika. Mfano kama mwaka huu wataalamu wa BAKITA washaenda Burundi, washaenda Italy.
Ndio.
Wataalamu wa BAKITA wameenda Rwanda, nafikiri wamefika. Kwa hiyo nchi karibu 5 mpaka sasa hivi wataalamu mbalimbali wameenda wanafundisha wale wa Tanzania ambao wapo kule diaspora wale, ili na wao waweze kuwafundisha wageni wale wenyeji husika, ili lugha ya Kiswahili iweze kusambaa vizuri zaidi. Na hili ni agizo kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kwamba balozi zetu zote za Tanzania lazima ziwe na dawati la Kiswahili. Kwa hiyo mwenyeji wa kule akitaka kujifunza Kiswahili anaweza kufika ubalozi wa Tanzania na kujifunza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hii ni mkakati ambao wa miaka 10 kuhakikisha kwamba Kiswahili kimeenea kwa jamii kubwa ya ulimwengu.
Na kwa upande wa kauli mbiu kwa mwaka huu 2023 yenyewe inasema nini na inaakisi vipi pia ukuaji huu ambao tunautarajia?
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba Kiswahili chetu umoja wetu. Kwa maana tutumie Kiswahili katika kuleta umoja wetu, kushikamana kwetu, kuleta amani kwetu, kupata maendeleo kwetu, kuleta yani ile fursa mbalimbali za utumizi wa Kiswahili, kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa, kinaenea na kinatumika katika mawanda mapana ya kilimwengu. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu Zanzibar au Tanzania ni Kiswahili chetu, umoja wetu.
Haya, leo bwana ni siku ambayo ina mambo mengi kweli kweli. Sasa muda wetu na wenyewe pia umekimbia, lakini nilikuwa nataka niseme kwa sababu kule Rwanda mnazungumza Kiswahili na mimi pia ni Mswahili, kwa hiyo kuna uwezekano pia nikifika pale nikapata mwenza, nikapata mke, sio? Kwa kuongea tu Kiswahili, maanake sihitaji kuzungumza Kinyarwanda, sio?
Sasa wewe unafanana na Wanyarwanda.
Nafanana nao eh?
Unafanana na Wanyarwanda wetu. Nataka tukufundisha Kinyarwanda.
Nafanana na Watutsi au Wahutu?
Kwetu hapana hiyo Watutsi Wahutu. Sisi kwetu Wanyarwanda.
Mmekuwa
Tumekuwa Wanyarwanda. Hapana Watutsi Wahutu. Sisi kwetu Wanyarwanda Eh.
pekee. Kimoja. Sawia. Basi sawa.
Sawa.
Lakini
sasa nataka kuambia kuja kwenu kuuzisha vintu. Niko na vintu ba nchi wenye Tanzania hapa. Niko na Elena za kwetu Rwanda.
Oh.
Niko na mikufe ya kwetu Rwanda. Sasa kufika hapa kwenu Tanzania ni kuonesha vyenye kwetu Tanzania, Rwanda. Na sisi na nyinyi mtuoneshe vya hapa.
Ndio. Ndio.
Kama
vya hapa ndo kama hivyo.
Ndio hivyo. Kama mwenye nchi ya Tanzania anataka kuja kwetu Rwanda, tuko tunafika hapa, tuko watu 21. Tuko hapo hapo kwa nasema ni Karume. Hapo hapo kwa hiyo tente wanaita international.
Oh, kwa watu kutoka nje yani, watu kutoka nje.
tuko Wanyarwanda 21. Mufike kwenu hapo Wanyarwanda tuoneshe vitu vya kwetu Rwanda. Kama mnataka za rejareja tuko nazo, mnataka ujumla tuko nazo. Ni karibu sana.
Na mimi kusema ukweli napenda sana vitu vya Kinyarwanda.
Vitu vya Kinyarwanda hivyo ipo mingi tuko navyo, mkuje haraka haraka. Asante.
Sawa, nataka niulize swali moja la mwisho kidogo tu. Kuna watu wana wasiwasi kwamba hii siku ya Kiswahili kuwekwa tarehe 7, na tunafahamu hapa Tanzania tarehe 7 ni siku ya Sabasaba. Kuna uwezekano siku ya Kiswahili ikamezwa. Sasa mnafanya nini kuhakikisha kwamba na siku ya Kiswahili na yenyewe inapata umaarufu wake kama ilivyo Sabasaba?
Asante sana. Ni kweli tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya Sabasaba, tuseme ni siku ya biashara hizi, ndio? Lakini na sisi Waswahili tuna juma zima kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Tarehe 7 ni kilele tu. Kwa sisi ili kutangaza siku yetu ya Kiswahili tunaanza sherehe zetu tarehe 1 mpaka tarehe 7. Kwa hiyo hii inatusaidia kuinua, yani kuamsha ile kwamba kumbe Waswahili nao wana jambo lao. Mwaka huu tulianzia Arusha kwa mbio zile za masafa. Tumeshirikisha pale wananchi mbalimbali mpaka wageni walikuwepo. Kwa hiyo ile tayari ni moja katika hamasa za kuhakikisha kwamba Waswahili nao wana siku, wana jambo lao. Makongamano yakaendelea Chuo Kikuu Dar es Salaam, Zanzibar, na Mheshimiwa Waziri Mkuu jana alifungua. Kwa hiyo ile tayari ni kuinua ile hali kwamba Waswahili nao wana mambo yao. Jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumza pale, akasisitiza, akahimiza Kiswahili na maagizo kutoa. Kwa hiyo tayari nao ni Kwa hiyo na leo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akifunga tayari sisi tuna Mambo yanakuwa vizuri.
sawa. mambo yanakuwa vizuri. Asante sana. Shukrani sana. Sasa tuelekee, bado tunaendelea ku vinjari katika viwanja vya Sabasaba katika maonesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.